Mtazamaji wa Alute Online Media, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Ujambo, ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 7 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe ukurasa mbele unasema kupiga chabo tatizo la akili, mwanasaikolojia bainisha kwa kina wanaojifungua wapaza sauti. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa 3. Tanzania sasa nambari 2 uzalishaji wa tumbaku. TAKUKURU kuridhishwa na ujenzi wa barabara. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 20. Wenje ajitosa kinyang'anyiro cha makamo mwenyekiti wa Chadema. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 10. Wadau waomba waondolewe vati vifaa vya nishati safi. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Madai binti kubakwa watuhumiwa mikononi mwa dola, makundi zaidi wajitokeza kulaani. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Habari picha hapa ukurasa mbele unasema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akikagua moja maabara ya afya mimea baada ya kuzindua jengo la Mtambuka la mafunzo katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA kampas ya Edward Moringe mkoani Morogoro jana hiyo. Mtazamaji, tukiangalia gazeti lingine, hili si lingine ni gazeti la Mwananchi ukurasa mbele unasema giza nene kukamatwa waliotumiwa walotumwa na afande sitofahamu. Licha ya kuwepo kwa taarifa ya kukamatwa watuhumiwa wa ubakaji wa msichana mkazi wa Buza, umma washinikiza kuwafahamu na hatua zinazochukuliwa. Habari unaweza ukapata katika ukurasa wa 3. Sauli kuzikwa kijijini Godima akiacha alama. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 5. Samia amaliza na agizo la viwanda hospitali. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 2. Vigogo Chadema kujifungia Wenje na Lissu kukitikisa. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4. Padri kotini kwa mashtaka 178 kuiba shilingi bilioni 1.7. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele unasema Samia kuirejesha Morogoro ya viwanda, atake ishindane na Dar Pwani, asifu uwekezaji wa sigara, ahimiza uzalishaji zaidi, kujenga hospitali ya rufaa. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Janabi hatuwezi tiba bobezi bila bima ya afya. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Watatu mbaroni tuhuma za uzalishaji binti da. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Uwekezaji watumishi house juu 100%. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 17. CCM agiza wananchi Kibondo mkandarasi alipo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7. Diwani jela miaka 20 ubadhilifu wa fedha mbichi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Ngamia 300 kukamatwa watoroshwa Tanga. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 20. NMB yaongeza dhamira wa kandarasi wa zawa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Habari picha inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akitumia simu yake mkononi kupiga picha selfie kwa wananchi waliofurika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro katika mkutano wa hadhara kuhitimisha ziara yake kikazi mkoani humo jana, ikiwa ni jana hiyo. Picha hiyo unaweza kuipata katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako la Habari Leo. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa mbele unasema Dr. Mwinyi, tutaimarisha ZBS kuinusuru Zanzibar, zitaka taasisi zenye dhamana kudhibiti ubora. Tumbaku yaingizia serikali dola milioni 400. Dr. Samia, kilimo chaongeza pato la taifa. Dr. Profesa Mkumbo. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo.
Gazeti la Uhuru kurasa mbele unasema Rais Samia ahidi viwanda kibao Morogoro, asema kufanya hivyo kutatengeneza wigo mkubwa wa kukuza uchumi nchini, aeleza uwepo umeme uhakika bora, miundombinu na vichocheo vya maendeleo. Dr. Nchimbi aeleza trilioni 11.4 zilivyofungua Kigoma. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Dr. Biteko ahidi miradi chuma kuisaidia wananchi. Makala CCM itashinda kwa haki chaguzi zote. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3. Rais Mwinyi, SMZ itasimamia ujenzi wa miundombinu imara. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3. Wanaodaiwa kumlawiti na kumbaka msichana mbaroni. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3. UWT ya laani madai binti kudhalilishwa. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru. Mtazamaji, tukikamata gazeti jingine, hili si lingine ni gazeti la Majira, ukurasa mbele unasema watuhumiwa ubakaji walawiti watiwa, unasema watuhumiwa ubakaji walawiti watiwa mbaroni ni wale walioonekana kwenye video wakimfanyia udhalilishaji msichana, wazidi kulaaniwa kila kona. ACT Wazalendo wajitosa, waziri wizara nyeti afunguka. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Samia anika faida za viwanda vya tumbaku, uzalishaji ajira zaidi ya 11,000. Maboresho ya TPA yageuza kitovu cha maonyesho Nane Nane. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi kufungua tamasha la fahari ya Zanzibar. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari gazeti la Jamvi Leo, wa Tanzania asilimia 80 kutumia nishati safi 2034. Katibu Mkuu Mramba aeleza maonyesho ya kimataifa Nane Nane na aeleza hayo, asema wizara yake itajipanga kutekeleza mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia. Mavunde Mchengerwa kushughulika tozo za halmashauri kwenye madini. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Jamvi ya Habari. Wamachinga ukurasa mbele unasema Samia ageukia mageuzi ya viwanda nchini, afunguka upya kiwanda cha tumbaku Mkwawa ambacho awali kilikuwa kimefungwa, ataka mkoa wa Morogoro hurudishe hadhi yake ya kuwa mji wa viwanda nchini, ahidi serikali itahakikisha inalinda viwanda vya mikoani humo visife, ataka vilivyokufa vifufuliwe. Polisi waendelea na msako tukio la msichana aliyebakwa na kulawiti, waziri Masauni atoa neno. EWURA yarahisisha masharti vituo vya mafuta vijijini. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. Rais Samia aacha alama ya kipekee Morogoro. NMB yaboresha huduma za makandarasi sasa kukopesha zaidi ya bilioni 5 bila dhamana. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la wa Machinga. Ukurasa mbele wa gazeti la Habari Leo, Rais Samia arejesha makali ya zao la tumbaku. Tanzania sasa yashika nafasi ya pili kwa uzalishaji wa tumbaku Afrika ikiongozwa na Zimbabwe. Tani 30,000 za chakatwa kwa mwaka huku wananchi 3,500 mpaka 5,000 wapata ajira ya uhakika. Dedi michuzi tafuteni tufuate maelekezo ya Rais Samia kuwabaini walanguzi wa mpunga. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Wanawake wenye vikoba wafikiwe na kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia. Polisi wasema uchunguzi wa tukio la binti kubakwa wafikia pazuri. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Mneki asas kama huna jipya usichukue fomu tena ya kugombea. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanahabari.
Gazeti la Uelekeo, Samia kurejesha hadhi ya viwanda Morogoro. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa mbele. Akataa Morogoro kuwa jiji, asema bado haijakidhi vigezo, fungua jengo la maabara jumuishi SUA, mtunge mkono nishati safi ya kupikia. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo. Watu 150 wafa kwa maporomoko. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Shangwe za tawala, PM wakabidhiwa nchi. Shambulio la roketi la rejesha la jeruhi wa Marekani. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uelekeo. Tukigeukia ukurasa wa nyuma wa magazeti, kamata gazeti la Rai ya Mtanzania, ukurasa wa nyuma unasema litakufa jitu, Simba ya hapa safari hii, ubaya ubwela, Yanga ya tamba kuipiga kwa mshono. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa nyuma. Haji Manara weacha tu, habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Gazeti la Uelekeo ukurasa wa nyuma, Manara watisha nyau Simba. Rais Ruto ampongeza mwanariadha Kipyegon. Habari unaweza kuipata nyuma ya gazeti. TPLB ratiba ya NBC ipo tayari, makomediani kukiona. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma. Mayele atimuliwa vumbi ufungaji bora Misri. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uelekeo. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma, bodi ya ligi yapiga pini wasemaji, timu sasa kucheza New Amani, Simba Yanga uwanjani kesho ngao ya jamii. Fernandes awaita mashabiki kesho. TFF yakabidhi mpira kwa jeshi. Bado unaweza kuipata katika nyuma ya gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa nyuma. Msomaji, paka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.